Ni trilioni ngapi point ngapi huko? Trilioni 1 labda point something. Mradi huo umetayarishwa na kusainiwa na kamishna jenerali wa fire. Haujapangwa kwenye budget, haujapitishwa na bunge. Wakati wa vikao na kampuni moja nafikiri kutoka Romania, wahusika wote wa Tanzania walipokuwa wanaenda kwenye majadiliano pale, wanalipwa kwanza sitting allowance ya dola 800, bado ya kulipiwa kwenye tiketi za ndege. Mradi wa ovyo wameusaini kule memorandum of understanding, lakini commitment ya ndani imeelezwa, ukitaka kuuvunja yale ambayo yameshaanza kutekelezwa lazima yaendelee kutekelezwa. Sasa mimi Lugola nampenda sana, ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha Sengerema Sekondari. Pamoja na mwili wake na ukubwa wake ni mwanafunzi wangu, lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hata hapa nitamkuta hayupo. Nasema kwa dhati, Kamishna Jenerali Andengenye nampenda sana, ni mchapakazi, lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hapa awe hayupo. Hatuwezi tukaendesha nchi kwa misingi ya ajabu namna hii. Yanayokwenda kununuliwa mle kwenye mkataba ni ya ovyo, mara drones, mara sijui ni nini, ni ya ajabu. Na ndio maana nasema nampongeza sana Jenerali, Meja Jenerali Kingu ambaye alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kuwajibika, na hii imempa heshima kwamba angalau ametambua kwamba inawezekana haya hakuyafanya yeye, lakini provided yeye ni katibu mkuu amewajibika kwenye hilo. Ninampongeza sana na nitaendelea kumheshimu kama meja jenerali. Lakini nakueleza Mheshimiwa Lugola, Kamishna Jenerali, ninawashangaa kuwaona mko hapa. Ninakupenda sana, lakini this is the fact. Sitaki kuwa mnafiki. Trilioni 1 point something mtu anasaini wakati sheria zote zinajulikana. Mwenye mamlaka ya kukopa hela kwa ajili ya Tanzania ni Wizara ya Fedha peke yake, wanajua. Ikiwa hivyo basi kila wizara itakuwa inakopa, hata mimi nitakopa. Sasa mimi nitaendelea kuendelea kuwapenda, lakini kwenye position hii no. Tanzania oye! Nataka niwaeleze ndugu.